Oh, Mr. Speaker, wacha nianze na hii mambo ya Ojwang. Oh, hii mambo ya Ojwang isikuwe story sana
Ere toch cha ne?
na isikuwe business.
Ema chokuogo mer.
Unajua wewe unaweza ongea hivyo juu sio mtoto wako.
Hata sisi tunajua ni uchungu,
Hata si mtoto wa kwenyu. Ndio maana
Mwambie.
lakini Ojwang, mambo ya Ojwang isikuwe business kwa watu wengine,
leave the family alone. Leave that family alone. Hapana.
na tumekufa wengi,
Wacha Mosha aongee, wewe ukiwa na point utaenda.
Oria. Yakuja ongee.
Ah, wacha hiyo.
lakini mimi najua sisi wajinga
It is so painful. Kijana mmoja wewe peke yako uko kwenyu na
Juku.
kwa hizo kifo zote
Juku.
leave it alone.
tunaona,
Huwezi cheka juu ya kifo ya mwingine.
na kifo ya Ojwang ni uchungu zaidi,
Ketwa ka. Imako.
na nimeona siasa imeanza, mumeanza nayo siasa.
In ma chien mineno
Majenzi mko sawa
An emineno.
na mko na haki ya kuenda maandamano. Ni Yesu mwenzenyu. Oh, I think tumekufa sana,
Nani nyuma kidogo.
Kuja hivi.
tumekufa zaidi. Hata saa hii ukifungua Citizen ukisikia wenye wanapotea wengi ni Odhiambo, Brian, Omondi, Ochieng, Onyango, wote Wajaluo. Tuko tu hatuongei. Nasikia watu wengi wanauliza ati mbona Raila asiongee? Raila yuko ako ng'ambo anakula na akuli zaidi, mbona usiongee?
Jakuo.
Anaongea nini? Nini yenye Raila anaweza ongea yenye wewe huwezi ongea?
Isewuoyo.
Kila kitu Raila, Raila, kila kitu ni Raila.
Clip manyocha igwecho
Leave Raila alone.
Eh. Mara clip cha kendo.
Tumekufa zaidi.
Ijana kotende wuotho ma.
Mambo ya kifo na Raila inaingiliana aje?
17,000.
Ndege nyocha ok obiro.
Ni Raila ndiye aliua mtu
Aneno.
Ne.
mwenye aliua Ojwang, achukuliwe hatua,
After eight.
Aparo.
asikwe na awekwe ndani.
Igona simu.
Sawa.
Na kama ni siasa, hata sisi tunajua siasa, hakuna mwenye hajui siasa. Na ningependa kuambia baba yangu Raila Amolo Odinga, inafaa tupige hesabu na tupige hesabu na tupige hesabu zaidi juu tumetegwa. Na mimi nafikiria tu kwa bahati mbaya tuterese juu Raila Amolo Odinga maybe kama atasupport William Samoei Ruto, asimame, hawezi support mtu mwingine. Kama atasupport William Samoei Ruto ni yeye asimame, lakini tena Raila tena ataungana na mtu mwingine
Jam kapesa rusi do.
kutoka Mount Kenya, inafaa kuliwe akili yake ipimwe. Juu siasa ya Kenya ni ukabila. Sasa hivi mambo wameweka ukabila, ati Wajaluo munakufa na muoni na muko kwa serikali.
Lakini bwana otimo marach. Wanogo ga kolipno to anatumia kata nyuma we.
Jaluo tu.
Eh?
Hata kitu wataki saa hii, na hii nakwambia free. Wajaluo mwenye nanisikia leo.
Ibi kaw achiel
Oh, kwanza wacha niombe msamaha kabla niongee hii.
Adhi amiye 30.
Nakwambia free.
Donge in gi namba na?
Baba yetu Raila Amolo Odinga.
Adhi achwade kamera kanyo post.
Sangwenya.
Asma bana baby baby berga gani?
Yany ng'ano?
Habibi wo biya Raila.
Ando kayanya yanya.
Wuo wa.
Ando iliisha.
Dongo yase wuoyo.
Biami wuo.
Mishaongea.
Omosh wuo.
Mishaongea, mishaongea.
Oseloso. Omosh ongea.
Wuo Omosh. Dhi mbele.
Mude.
Mimi nakwambia free na unisikie. Jaluo mimi nanisikia hapa. Hatutaki president sisi. Hatutaki. Tumeibiwa miaka yote, hatutaki. Na tukisema tena bado tutaibiwa. Raila kitu nayo ni tuangalie Mali gani itakuwa mzuri? Tukua kwa serikali peke yake, hakuna kitu kingine. Bora tu tukua kwa serikali peke yake. Sasa niambie saa hii ni sera gani yenye Raila atakuja kukuuza tena? 2027. Gani? Gani? Majenzi ni sawa, mnaenda maandamano. Ni haki yenu. Lakini nyinyi pia msitumike. Na mimi najua OGNZ ni wale wale tu. Najua ni rika moja. Na ni wale wale tu. Wewe ukifikiria ati wewe ni Gen Z kuliko Gen Z mwingine, hapana, nyinyi wote ni maGen Z.
Rika moja
Wacha Raila aitishe maGen Z wake leo, utaona wale wale tu maGen Z wa Raila ndio wale pia wanang'ang'ana, wanasema ati Ruto must go.
ndio must go.
Ruto aite maGen Z, hakuna wengine, ni wale wale tu.
Raila atapata Gen Z Wajaluo.
Sisi tumekuja, ni wale, hakuna watu wengine,
Kwani kuna Mluya ataendea bwana?
ni hao tu, wako huku, wako huku, hakuna Gen Z ingine. Wacha nikuje kwa hii kitu ya maandamano ya Gen Z ya Nairobi. Nimesikia wengine wanasema oh, ati Osi, ati Gaucho alitumiwa pesa sijui apange goose, sijui Mosera amefanya nini. Oh, mimi nasema hivi.
Eh,
Hapa ni Nairobi.
Jaluo.
Hapa ni Nairobi.
Eh,
Na kila mtu mwenye ako hapa anajua kitu kimetoa kwao kimeta hapa Nairobi. Na ukifanya kitu, kwanza angalia mfuko yako, uangalie nyumba yako na angalie kwenyu. Ojwang amekufa. Ojwang amekufa. Ojwang amekufa. So wanatafuta justice.
Munipigie.
Waje kukua kimbele mbele kwa vitu. Ati naona wengine bado wanapigana na polisi. Bro, Kenya saa hii inapelekwa pole pole tu. William Samoei Ruto sio Uhuru Muigai Kenyatta. Hao ni watu wawili tofauti. Ongea venye Ruto anaongea. Nasikia venye Uhuru alikuwa anaongea. Bwana. Kama hii ndogo tu yenye tu, hii ya juzi tu. Mpaka ndege ilikuwa.
Sasa hii Wajaluo
Ndege ilikuwa ya juzi tu peke yake.
Jaluo sasa hawezi pigia mtu
Kienda maandamano, enda maandamano, angalia kwenyu.
Kuna Jaluo hata
Kama uangalia kwenyu iko sawa. Enda. Mimi nalala katani, siende, siendi. Ukikutana moja kibaba, mimi Mose, ukikutana mimi maandamano, unipige. Ukinipata maandamano, unipige. Raila hajasema naenda kufanya nini? Akisema rudi, nitarudi. Nimevaa sufuria kwa kichwa nikikimbia nayo. Hata mimi nimepigwa kama Ojwang kwa sasa. Kama singefanya nimekufa, hata mimi wangeniua. Hapa tu matupeni, hapa tu. Soweto nilipigwa kama kitu kingine. Nikajifanya tu nimekufa. Hii sio kiki, hii ni ukweli. Wenye niona wenye nilitoka wenye nilikuwa nakaa. Which means waliambiwa msimuue, mumpige tu, mumpe discipline na mumuache. Hata ya Ojwang nimejua, mimi najua tu, sijui akili yangu inafikiria vitu mbaya. Nikawa naambia chukueni Ojwang mumpige, na kwa bahati mbaya wakampiga, wakamuua. Wachukuliwe hatua na wasisikwe kwa ile room yenye Ojwang alikuwa, apelekwe hapo. Hata yeye apigwe kichwa yake head, na kama atakufa mtu mwingine apewe, atupe. Akimiss unachukua tena unatupa mpaka tuone kwa nini hajakufa. Ojwang alikufa. Lakini Wajaluo, tukueni macho, asanteni sana.